Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, mambo vipi? I hope uko poa na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ikumbukwe, moja kati ya vitu vya msingi sana ambavyo tunasisitizwa duniani, si kwa Tanzania, Afrika Mashariki ama Afrika peke yake, bali ni dunia kwa ujumla. Moja kati ya kitu ambacho tunasisitizwa ingawa kina gharama kubwa na ni kigumu kukipata kirahisi ni upendo. Kupendana, kushirikiana, kushauriana na mambo kadha wa kadha kama hayo. Ni vitu pekee ambavyo vinaweza vikaondoa aina zozote za chuki, kufanyana mabaya, kudharauliana na kuharibiana mipango katika maisha. Kwa sababu sehemu yoyote yenye upendo inakujali, sehemu yoyote ambapo pana upendo pana kuthamini uwepo wa watu wengine, sehemu yoyote ambapo pana upendo inakuheshimu na kutambua mchango wa watu wengine. Kwa nini nimeanza na hili ndugu mpenzi mtazamaji? Tangu Konde Music Worldwide waachane na Cheed, Killy, Anjella, Cheed alikuwa kimya kabisa na alifuta picha zake zote kupitia ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo watu wengine walihisi ni hasira, watu wengine walihisi ni kwamba ametengeneza beef na Harmonize, lakini watu wengine walihisi labda kwa sababu alijimaliza. Maana mi mwenyewe nimewahi kufanya interview na Killy mwaka 2021, alisema hawezi kuondoka Konde Gang, na kuondoka Konde Gang yeye si leo, labda kifo. So ni kweli yaliyotimia inaonyesha ni kwa namna gani alikuwa na mapenzi na alikuwa anapenda kuwepo Konde Music Worldwide. Lakini Mwenyezi Mungu naye anapanga ya kwake. CEO na management nzima Konde Gang ikaona basi wabaki na wasanii wawili. Tunafahamu kwamba mikataba namna ilivyokuwa imeisha haikuwa katika muda wake uliopangwa, isipokuwa Konde Music Worldwide waliamua kukatisha mikataba ya wasanii hawa. Sasa tukaona Killy ambaye ni rafiki yake, pacha yake kabisa, akawa ameshatoa nyimbo. Anjella akawa na post taratibu, ameshirikishwa huku, na yeye pia akatoa wimbo wake juzi unaitwa Blessing, bonge moja la nyimbo, it's a very inspirational song na mambo mengi yaliyoko ndani yake. Lakini kwa upande wa Cheed ikawa kimya, ni mara chache tu utaona amepost Insta story, lakini pia alikuwa haweki official post. Sasa wiki hii imekuwa ya tofauti sana katika ulimwengu wa burudani, lakini utakuja kuelewa kwa nini nimeanza na upendo ni jambo la msingi sana katika maisha ya kila siku. Kwa nini nimeanza na neno hilo? Kwa nini nimefanya hivyo? Ni kitu ambacho kiuhalisia ni kitu kikubwa kikubwa mno. Nilianza na upendo unaendesha dunia. Upendo ni muhimu katika dunia kutokana na sababu kuu zifuatazo. Kwanza kabisa, baada ya Cheed, Killy na Anjella kuondoka, ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilitikisa sana Konde Music Worldwide, kwa sababu ilizungumzwa na iliwekwa maneno mengi sana. Lakini hilo halikuwa sababu ya Harmonize kujenga chuki, hasira na kuzungumza vibaya kuhusu wasanii hawa. Aliwaacha kwa upendo, ye mwenyewe alithibitisha na alisema kila mmoja anamwachia nyimbo ambazo ameshoot na Traveler kama zawadi, lakini mpaka sasa hawajazitoa. Sasa ni wazi kwamba moyo wa Harmonize umewahi kuthibitishwa mara nyingi sana na Cheed, ambaye huyu huyu amefuta picha zote, lakini mara nyingi anasema kinachofanya yeye amkubali Harmonize ni moyo wake wa upendo, kujali, lakini pia anafanya kazi sana. Get ready for new coming of Cheed. Ameannounce ujio wake mpya na ni kitu ambacho wengi walikuwa nakisubiri kwa hamu. Huyu hapa Cheed, tutaendelea na mastori mob.
Yo, it's your boy Slim Chidi Chidi Bingo Chidi Bang Bang. Bana, shabiki yangu leo nina furaha kubwa sana kukwambia kwamba ule wakati sasa wa muziki mzuri ndio umefika, au sio bwana? Msiache kunifuatilia na msiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, au sio bwana? Mambo mazuri mengi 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 yanakuja, au sio bwana? La.
Yes, hiyo ni taarifa rasmi. Sikutaka nizungumze mimi, ningeonekana labda namsemea, lakini hiyo ni taarifa rasmi kutoka kwa Cheed ambaye mpaka sasa ana wafuasi zaidi ya 235,000 Wakati akiwa anawafuata yeye watu 37 peke yake. Wakati anatambulisha ujio wake mpya, aliweka picha yake na kuandika hivi: Hello beautiful fans, mambo vipi? Kiukweli nimewamisi sana, natumai mmenimisi pia. Furaha yangu ni kuona bado mnahitaji kupata mnachostahili katika tasnia ya muziki. Ukimya wangu ulikuwa ni katika kuwaandalia vitu vizuri, na safari yangu ya muziki imekuwa ya milima na mabonde, na kila mtu anajua kila nilikopita na mpaka sasa nasimama mwenyewe kupambania kipaji changu. Nimejipanga kuanza kuwapa mashabiki zangu wa dhati mziki mzuri, mkubwa na wenye hadhi ya kimataifa zaidi. Mashabiki zangu najua mmekuwa na kiu ya muda mrefu, kimya changu kinakuja na mshindo. Niombe kwa moyo wa dhati kabisa, mashabiki zangu, sapoti yenu ni muhimu sana, na mkae mkao wa kunipokea mziki kwenye hadhi ya nyota 5. The MVP is coming back. Cheed huyo. So ni moja ya posti ambayo aliiweka. Baadaye akaja akaweka picha nyingine, akaandika akasema, this time around hatujielezei, nipeni tarehe. Kwa maana ya kwamba safari hii haongei sana, isipokuwa anaomba apewe tarehe, kwa maana anakuja kivingine zaidi. Sasa hii ni moja kati ya kitu ambacho kimekuja kuthibitisha ujio wa Cheed, na kwenye maandishi yake ameweka wazi kwamba yeye kama yeye amepita maeneo mengi sana na watu wengi wanafahamu katika maeneo hayo ambayo amepita. Ameweka wazi kwamba ni maeneo yalikuwa na milima na mabonde, ni maeneo ambayo kwa namna moja ama nyingine amepitia mambo mengi, lakini saizi anasimama mwenyewe kama msanii. Kiukweli ni upendo wa dhati sana kuonyesha kabisa kwamba mtu unajitambua na unathamini watu ambao wanasababisha wewe uwe hapo. Kiuhalisia, alichokisema Cheed ni namna ambavyo anaheshimu mashabiki zake, namna ambavyo anatambua mchango wao katika tasnia yake, lakini pia namna ambavyo anaheshimu na kuthamini maeneo aliyopita ambao amejifunza vitu vingi na experience tofauti tofauti. Hapa kwa maana ya Kings Music kwa Ali Salehe Kiba, lakini pia kwa maana ya sehemu nyingine ya Konde Music Worldwide ambako pia nako kulikuwa na mafunzo mengi tofauti tofauti. Hii ina maana gani? Inamaanisha kwamba popote unapoenda, haijalishi ni nini kilijitokeza, mambo gani yamekuwepo, usisahau ulikotoka. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kutambua na kuthamini sehemu ambayo unatoka, hata kama kulikuwa na changamoto kiasi gani. So you guys, naomba tumpokee Cheed na ujio wake mpya, lakini pia tumpe heshima na mapokezi anayostahili. Of course ni kijana mwenye kipaji kikubwa, no doubt on that. Wote tunafahamu uwezo wake, lakini pia anachokihitaji zaidi ni support na kuunga mkono mziki mzuri. Hakuna Team Konde Gang, Team Kings, Team WCB, no. It is supporting the good music. Twenzao tumuunge mkono, tunasubiri kazi yake. Una kipi cha kuongea na kuongezea hapa, ama una kipi cha kukosoa pia? Acha katika ulimwengu wa comment hapo. Usisahau subscribe na kutana notification, kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.